Wananchi wa Kwamsundi hatuna zahanati, tunakwenda mpaka Kwankonje, tunakwenda Mzundu. Kina mama wengi walioko katika kijiji hiki wanazalia nyumbani kwa sababu huduma ya afya iko mbali. Ukitaka ili uende zahanati hapa si chini ya shilingi 5,000 ili uende zahanati. Kwa hiyo kina mama wengi wanapopona wakishikwa na uchungu wanajifungulia nyumbani.
Ni mwananchi wa kijiji cha Kwamsundi kata Kwankonje wilayani Handeni mkoani Tanga, Thomas Matias akizungumza kwenye ziara ya mbunge wa jimbo la Handeni vijijini John Sallu ya kuwashukuru, kusikiliza kero na kukagua miradi ya maendeleo, ambapo amemuomba mbunge huyo kusaidia kuhamasisha viongozi wenzake kwa kushirikiana nao ufanyike utaratibu wa kujengewa zahanati ili kunusuru wajawazito ambao wanajifungua nyumbani na njiani kutokana na eneo hilo kukosa huduma za afya. Aidha, wananchi wa Kwachaga Aziza Nyangala na Yahaya Mjaila wamesema baadhi ya zahanati daktari ni mmoja na hana msaidizi, wakati mwingine anazidiwa na wagonjwa, hali ambayo inabidi wagonjwa kuchukua muda mrefu kuweza kupata huduma kama wanavyofafanua.
Lakini kero nyingine, hatuna madaktari kwenye zahanati yetu. Mimi mwenyewe nimehakikisha sikio nilienda, daktari ni mmoja, anapima wajawazito, anahudumia wagonjwa. Kwa hiyo tunaomba tuongezee madaktari hapa Tuliani, hamna madaktari. Daktari ni mmoja, apime wajawazito, ahudumie wagonjwa.
Kero yangu ni kuhusu wahudumu wa zahanati. Kwa kweli hapa tuna shida kubwa sana, wahudumu hatuna kwenye zahanati yetu. Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa ulifanyie kazi.
Kwa upande wake mbunge wa jimbo hilo John Sallu amesema mjenga nchi ni mwananchi mwenyewe, hivyo yupo tayari kushirikiana na wananchi kutatua kero hiyo na kuwataka kuanza mara moja ujenzi wa zahanati, na yeye atasaidia pale ambapo ataishia, hasa kwenye swala la kupaua jengo.
Kwanza aliyopo tumtunze. Watumishi hao ni wachache, lakini hata hivyo tumeomba watumishi. Kwa hiyo kilichobaki ni dua ili maombi yetu yaweze kusikilizwa, tupate watumishi wa kutosha. Kwa tuombe dua, tumuombe dua Mama Samia anakotafuta mafungu yapatikane mengi, maana kadri unavyoongeza watumishi unaongeza mishahara.
Mbunge huyo tayari ameshafanya ziara ya kuwashukuru, kusikiliza kero na kukagua miradi ya maendeleo kwenye vijiji 87 kati ya 91 na kata 21, huku akibakisha kata moja kukamilisha kata 22 za jimbo la Handeni vijijini.
Tayari tumemaliza kuwachagua viongozi bora. Kwanza Samia, wa pili John Sallu, wa tatu Kandulo. Sasa kazi kwenu, maendeleo tuyaone.
Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.